Tena ikakupendeza kutuleta salama hata kufikia katika nyumba yako. Tuko tayari Mungu wetu kukutumia inavyokupendeza na kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunapoanza ibada hii tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, uanze nasi, utuongoze katika yote, tukusikie wewe ukinena nasi katika ibada hii, na tutakapomaliza Mungu wetu tunaomba kuona uso wako ukiwa pamoja nasi. Anza nasi, uendelee nasi, umalize nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tuanze ibada kwa kuimba wimbo wa 9.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada yetu, ikiwa ni ibada ya ushirika wa utakatifu. Bwana akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Nalifurahi waliponiambia, msifuni huyu Bwana Yesu. Nataka tukashirikiane ile sala ya utakaso, kifungu kile cha 4 kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ujuaye mambo yaliyosirika gizani, unayejua siri za mioyo yetu, tutakase na kuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako. Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Amen. Tunapata ufafanuzi wa sheria kama kulivyo katika Agano Jipya. Ufafanuzi wa sheria kama kulivyo katika Agano Jipya.
Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa nchini Misri ambapo ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya miungu wa muongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala Kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kuadhibu anayetumia jina langu vibaya. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Zote Simame kwa kumtukuza Bwana. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Tukuzwe nyumbani, tukuzwe Kenya, tukuzwe duniani. Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu. Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya tano wakati wa Pasaka. Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya tano wakati wa Pasaka. Pamoja. Mungu mwenye enzi, shukuru kwa mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu, ambaye kwa kuzaliwa kwake nuru ya wokovu umewafikia wote watakaomwamini. Tuwajalia tuwe mabalozi wake wema hapa ulimwenguni, katika nguvu zake kazi Injili ufanisi wako. Yeye aliyeshinda kifo na sasa anaishi pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen.
Tukae kwa ajili ya waalikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura ni ile ya 4 kuanzia mstari, sura ni ya 4 kuanzia mstari wa 7 hadi 21. Waraka wa Yohana sura ni ya 4 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 21. Natumai mmepata. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Naye amjuaye Mungu, yeye asipende hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu Lilivyoonekana kwetu, kwamba Mungu ametuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi tupendane. Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Tukipenda Mungu hukaa ndani yetu, na pendo lake likamilike ndani yetu. Katika hili tunalifahamu na kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametustirisha Roho yake. Na sisi tumeonekana na kushuhudia ya kuwa Bwana ametuma mwanaye kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kisha akaikiri ya kuwa Kristo ni mwana wa Mungu. Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo lililo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu. Katika pendo hamna hofu. Katika pendo lililo kamili huituma nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilisha katika pendo. Sisi twapendana kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu naye amchukue ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda Mungu yeye ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu amempenda ndugu yake. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Basi tutasimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15, tunasoma kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 8. Tunasimama kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyonakiliwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 15, tunasoma kuanzia aya ya kwanza hadi aya ile ya 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lisizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Wapendwa, hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya, sifa kwa Kristo Bwana wetu.
Swahili Kwaya.
Bwana Yesu naomba niokoe, dhambi zangu zimenizidi mimi, nazileta kwako msalabani,
Niokoe Mwokozi nakuomba.
Bwana Yesu naomba niokoe, dhambi zangu zimenizidi mimi, nazileta kwako msalabani, niokoe Mwokozi nakuomba.
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
Uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Bwana Yesu, Yesu, oh dhambi zangu, Yesu, oh dhambi zangu, Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Natoa sadaka ya mkono wa birika.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Natoa sadaka ya mkono wa birika.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Tukiambiwa tupaki mimi natoroka.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Tukiambiwa tupaki mimi natoroka.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Mahubiri yapita niko bize na simu.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Mahubiri yapita niko bize na simu.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Mahubiri yapita niko bize na simu.
uniokoe na tubu dhambi zangu,
Dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, ah dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu niokoe.
Asanteni sana wanakwaya wapendwa, acha tumshukuru Mungu kwa sababu ya wanakwaya asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi. Asanteni kwa uimbaji huo mzuri na mtamu, kuelekeza kwa Yesu ambaye alikuja kutuokoa. Nawakaribisha tena katika ibada ya asubuhi ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tano, katika ibada ya ushirika mtakatifu, na pia ikiwa ni Jumapili ya maadhimisho kwa wale waliozaliwa mwezi wa tano, waliooa na kuolewa mwezi wa tano. Kila mmoja wetu aliye na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya tendo lililotendeka katika mwezi wa tano hapo awali. Nachukua pia nafasi hii kuwatambua walio wageni miongoni mwetu. Tunawapenda wageni, tungependa kutambua uwepo wenu katika ibada asubuhi ya leo. Wageni tafadhali simama mahali ulipo, mahali ulipo. Sijui kama mnaona mgeni. Haya, naona tu wenyeji sote. Namshukuru Bwana kwa Jumapili hii ya leo, wakati wana Galilaya wanapokamilisha zamu yao ya Tatu wamedhihirisha kumpenda Mungu kwa kutumika katika nyumba ya Bwana. Na tunawakaribisha ushirika wa Yerusalemu, ushirika wa Yerusalemu. Sijui kama wa Yerusalemu wapo, wana Yerusalemu mpo? Basi mnapokezwa kijiti na Wanagalilaya kwamba kazi ni kwenu kuanzia kesho na kuendelea. Bwana awasaidie, awape nguvu ya kutumika katika nyumba ya Bwana. Jumapili ya leo kuna ibada ya kipaimara ambayo inaendelea katika kanisa letu la St. John's Buxton, St. John's Buxton. Na huko tumepeleka watahiniwa 27 ambao wanaenda kwa kipaimara, miongoni mwao wakiwa watoto wetu na watu wazima kutoka hapa. Wameenda huko ili kuwekewa mikono na Baba Askofu mstaafu Julius Kanu, na wale wengine. Darasa litakaloanza wiki hii, wale wapya na wale ambao hawakufaulu kuenda kwa kipaimara ya leo wataanza masomo yao, mafundisho yao kuanzia Jumamosi tarehe 8. Kwa tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya wale wanaowekewa mkono na kuwaweka kwamba Bwana atawatumia kwa jinsi itakavyomtukuza, tuombee nao wanaoanza mafundisho Jumamosi ijayo na kuendelea mpaka mwezi wa 11, wakati Baba Askofu Right Reverend Alphonse Mwaro Baya atakuja kutembelea hapa na kuwaweka mikono. Tunaomba wale wote ambao wamejiunga nasi kutoka madhehebu mengine ya kanisa la Kristo wajisajili hapa kanisani kwa ofisi ama wanione, ili tuweze kufanya mafundisho kwao, kwa sababu ya kujua Uanglikana hasa ni nini, desturi zetu na mila za Uanglikana. Tafadhali jisajili katika darasa hilo ili mkaweze kupokelewa rasmi na kuwa Waanglikana kamili, wale wote ambao wametoka madhehebu mengine. Wanaume hoye hoye! Najua mlifanya kazi nzuri Jumapili iliyopita kwa kumtukuza Mungu katika ibada hii ya saa 4, na tunaomba waume wale wengine ambao hawajajiunga na kwaya ya wanaume kufanya hivyo. Mazoezi ni kila siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni. Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Unganika pamoja na waume katika kwaya. Mashindano yatakuwa tarehe 3 mwezi wa 6, na kwa hivyo tuna nafasi ya kuweza kuungana na sisi. Ndio wanaitwaje? Reigning champions. Sisi ndio tunataji waume wa kanisa hili katika mashindano ya uaskofu wa Mombasa. Sisi ndio tunashikilia taji, kwa hivyo we are defending champions. Kwa hivyo tunawahitaji kila mwanamume, tafadhali njoo, sauti ulio nayo wache imtukuze Mungu kwa wakati huu. Kuna tangazo pia, tutakuwa na mafundisho maalum baada ya ibada hii leo saa 6 kamili kwa sababu ya Boy Child Empowerment. Boy Child Empowerment itaendelea hapa ili kumsaidia mtoto mvulana kuchukua nafasi yake. Kwa hivyo naamini wazazi pamoja na watoto wavulana walioko kwetu wanakaribishwa katika mafundisho hayo ama mazungumzo hayo ambayo yataendelea saa 6 mchana hapa kanisani. Tuna t-shirts zilizo na mandhari ya mwaka huu ambayo inasema hatimaye, hatimaye. Basi Mothers Union wametengeneza t-shirt yenye mandhari kwa mara ya kwanza ili uweze kuwa na kuweza kujikumbusha unapovaa t-shirt iliyo na mandhari hayo ya rangi zote. Wapendwa hawa screens ndizo hizo t-shirts za rangi zote zinapatikana na size zote. Ile ambayo imewekwa maandishi meusi ni shilingi 800 kila moja, na pia ile iliyowekwa maandishi ya dhahabu ni shilingi 1000 kwa moja. Tafadhali jichukulie yako, mpe mmeo, mpe mkeo, wape watoto wako, wape wazazi, wape marafiki. Ni zawadi nzuri, shilingi 800 kwa ile yenye imeandikwa na nambari nyeusi na ile ambayo imeandikwa kwa dhahabu.
Pia asubuhi ya leo tumesomewa tangazo la ndoa ya mchungaji Reverend Thomas Amanya baadaye wiki ijayo, na kwa hivyo tutakuwa na kumtayarisha kwa sababu hiyo, na tuna kadi ambazo tunaziuza, kuna ya shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, hata ya shilingi 5000. Niko na ndugu yetu Korir. Tafadhali Korir, zitembeze, usingoje watu hawatakuja, zitembeze ili kumsaidia ndugu yetu aweze kuoa. Harusi hiyo itafanyika hapa hapa kanisani kwa siku ambayo tutatangaziwa. Tunashukuru wale ambao wametimiza nadhiri walizotoa mbele za Mungu. Walitoa ahadi juu ya mbegu na wakatimiza ahadi hizo kufikia tarehe 30 mwezi uliopita wa 4. Tunashukuru kwa wale wanaoendelea, tukishukuru kwa wale pia ambao hawajaanza, maana twajua kabla ya Jumapili ijayo ya tarehe 9, wakati ambapo tutakuwa tukimshukuru Mungu kwa sababu ya mbegu, basi watakuwa wametimiza. Kwa hivyo Jumapili ijayo tarehe 9 ni ya kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametuwezesha kufanya, hata kutimiza nadhiri zetu, ahadi zetu tulizotoa mbele yake kwa sababu ya mbegu. Tuna uhitaji mkubwa wa chakula katika hazina yetu ya chakula, Food Bank. Vikapu bado viko pale. Na wasihi tena kwa moyo mkunjufu, tuna haja ya chakula. Tuna wengi kati yetu ambao wana uhitaji mkubwa, waliopoteza kazi zao, walio biashara zao ziliathirika kwamba hawana chakula, hawezi kujimudu kimaisha. Tafadhali chochote kile ambacho Bwana atakupatia weka katika hazina hiyo, na chochote Bwana atakuwezesha unaweza kutuma kwa paybill yetu na ukasema ni food bank, ama ukaileta hapa kanisani ofisini, basi ukasema ni ya food bank, itatumika kununua chakula kwa wale wenye uhitaji kati yetu. Tunashukuru Mungu kwamba Rais aliweza kutangaza kulegezwa kwa masharti na maagizo mengine yaliyokuwako wakati huu wa COVID-19, janga hili la COVID, lakini bado janga tuko nalo, na kwa hivyo tuendelee kutimiza masharti yale tumepewa ya usafi wetu, hasa wa mikono, kunawa kwa maji safi na sabuni au sanitizer, kuvaa barakoa vizuri kanisani na kule kwingine kote ambapo tutakuwa nje ya kanisa. Tafadhali wapendwa, tuweze kuwa mstari wa mbele kuwasaidia Wakenya kupunguza maambukizi, kuweka social distancing, na pia kwa wale ambao ni miaka 58 na zaidi kupokea chanjo. Chanjo wengine wetu tumepokea na haina madhara yoyote, kwa hivyo ni nzuri ya kutusaidia kupunguza maambukizi. Wale ambao wako miaka 58 na zaidi, wale wako katika kitengo cha afya, kitengo cha usalama na kitengo cha elimu, tafadhali tufanye hivyo ili tuweze kupunguza maambukizi. Idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Mombasa inaendesha mafundisho hapa kanisani siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 6 kwa sababu ya kuwawezesha wale wote wanaofanya kilimo kugeuza kilimo hicho kiweze kuwa ni biashara inayoweza kukupa mapato. Siku ya Alhamisi na Ijumaa saa 2 hadi saa 6 mchana kwa sababu ya mafundisho hayo. Tuna tangazo la tanzia. Mtoto wa dadake ndugu yetu John Kasena, mtoto wa dadake ndugu yetu John Kasena ameaga dunia leo asubuhi. Huyo dadake Kasena ambaye ni mama huyo mvulana aliaga dunia mwezi wa pili, na sasa kijana wake mkubwa wa kiume ameaga dunia leo asubuhi. Tuendelee kumwombea ndugu John Kasena pamoja na jamii yao kwa sababu ya kupatwa na maafa haya mawili katika muda wa miezi miwili. Tuendelee kumwombea. Ametuma salamu, ameelekea Malindi ili kuweza kuwa na jamii siku hii ambapo wana msiba, siku ya kwanza ya msiba huo. Ibada ya saa 4 wiki iliyopita tulimtolea Bwana sadaka ya shilingi 21,315, tukalipa fungu la 10 la shilingi 29,160, na ibada hii ya saa 4 tukamtolea Bwana kwa jumla shilingi 50,475. Ni kiwango ambacho kimeshuka kwa ibada hii ambayo tunajivunia.
Wale waliotoa kupitia kwa mtandao, labda wengine walitumia njia hiyo, walimtolea Bwana sadaka ya shilingi 8,300, kalipa fungu la kumi la shilingi 52,500, katimiza nadhiri za mbegu shilingi 40,500, kalipa fungu la kumi, matoleo ya hiari samahani 10,810, na wawili wakalipa vyeti vyao vya kipaimara shilingi 600, na kwa jumla ile iliyopitia kwenye mtandao wa paybill yetu ni 112,710, na kwa jumla kanisa letu lote tulimtolea Bwana shilingi 291,947. Bwana wabariki tunapoendelea kumtumikia kwa mali ambayo Bwana ametupa. Barikiweni sana.
Tumpongeze mwalimu wetu kwa ajili ya kutangaza matangazo kwa uzuri. Asante, Bwana akubariki. Basi nasimama kuleta habari za ndoa, tangazo la ndoa. Tangaza habari za ndoa kati ya mchungaji Thomas Mbila Amanya kanisa letu la Kianglikana Holy Innocent kule Mwele, mtoto wa marehemu Alexander Amanya na Joan Amanya, na Damaris Kwekwe Malau wa kanisa la El Shaddai Kinango Church, binti ya Mr. Mzigo Malau na Kwekwe Mazera. Ikiwa kuna yote miongoni mwetu walio na zuio la haki, watu hawa wawili wasongamanishwe katika ndoa takatifu, ni aseme, maana hii ni mara ya pili ya mfululizo. Kimya ni kumaanisha hakuna. Kipindi hichi niombe na wale ambao wanataka kutoa mafungu yao ya 10 na pia walio na maazimisho anniversary. Wale wanaotaka kutoa mafungu yao ya 10 wasimame, na wale ambao wana sababu na anniversary, uliolewa mwezi wa Mei, ulizaliwa mwezi wa Mei, ulitendewa jambo mwezi wa Mei, hiyo ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu. Simama tuombe na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na tukutukuza, tunakuhimidi kwa kuwa ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu, ni Mungu unayetujali na kufahamu upeo. Tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa ambao wamesimama kuashiria Bwana wanatambua kutokana na wewe kwao kupata vile walivyo navyo. Kuna wale wamesimama mikononi wakiwa wameshika 10% na wale waliotoa kupitia kwa mtandao 10% ya yale uliowapa. Maana umetuagiza katika neno lako Bwana, katika yale unayotupa 10% tuilete nyumbani mwako ili muwemo chakula katika nyumba yako ya kukidhi mahitaji ya nyumba yako. Tuomba Bwana ukaitimiza ahadi yako kwao kama vile ulivyonena katika neno lako ya kumkemea mharibifu na kufungua madirisha ya mbinguni kwa ajili yao, ili mfalme wa majeshi wakaendelee kutegemea na kutumaini wewe. Wengine hao ambao wanakumbuka yale uliyowafanyia mwezi huu, wengine wale walizaliwa mwezi huu, Bwana wanajua si kawaida. Wale walitendewa ingia katika ndoa mwezi huu, kuna wale waliajiriwa mwezi huu, Bwana wamesimama wakikumbuka yale uliyowafanyia, wanakurudishia shukrani. Mungu, vile wamekuwa waaminifu katika hayo uliyowakirimia, naamini utafungua milango na kuwakirimia mengi, kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Na umesema Bwana, wanaokutafuta kwa bidii utawazawadisha. Bwana, ukawazawadisha watumishi wako hawa wakakutukuza na wakuhimidi. Maana tuwakabidhi wote mikononi mwako kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi waimbaji.
Ngai wa magegania, moto ulao, hakuna jambo linalomshinda Jehova. Ninahitaji damu yako Yesu. Ninahitaji damu yako Yesu, itiririke moyoni mwangu, unisafishe kwa mapenzi yako Baba, naomba. Ninahitaji damu yako Yesu, itiririke moyoni mwangu, unisafishe kwa mapenzi yako Baba, naomba. Ninahitaji damu ya thamani, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu.
Angalia.
Sifu jina lake, mwambie tu yeye ni Mungu mzuri na kwamba anaweza yote. Unapokaa miguuni pake, akaweza kupalilia shamba la moyo wako, akaweza kupanda mbegu mpya ya kutukuza jina lake. Asante Bwana. Hiyo damu, damu ya thamani, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu,
Kaa chini. Rudisha lens.
Shilingi 10. Je, maembe ni pesa ngapi? Tunanunua ya pesa ngapi? Wanunua pesa ngapi, Ticha Konze? Maembe ni pesa ngapi? Shilingi 40. Wengine wamesema 20. Je, pineapple ni nazi? Tutasaidiana lugha. Pineapple ni nazi au nanasi? Nikitumia lugha ingine na wewe unasaidiana na hiyo ingine. Ni pesa ngapi? Lakini uzuri zinaweza katiwa kwa piece ya 20 kama hutaki kununua ile nzima. Je, watermelon inaitwa nini? Inaitwa? Hiyo ni pesa ngapi kwenu? Hata kwetu tunaweza katiwa slice ya 20. Nikawa najiuliza, kuna daktari alinielezea nikuwe nikijaribu kutumia matunda aina tatu kila siku. Ukitumia matunda aina tatu kila siku, hautamtembelea sana. Hata hii COVID naambiwa ni immunity yetu tu. Tukijaribu tung'ang'ane tutumie matunda aina tatu kwa siku, itatusaidia. Sasa bei nayo itatuwezesha, mfuko ndio hivyo. Au ni mimi tu ndio nafinyika kwa mfuko? Si ni kweli wapendwa? Nikawa najipa moyo ya kwamba hata sisi tupande haya matunda. Kwetu ndizi, hata kama hujapanda huko nje tutapatana nazo. Kwa hivyo mimi nimeamua nitapanda ndizi na nitatumia tu shilingi 200. Ikiwa tayari nitatumana shilingi 200 na itakuwa imefika Mombasa. Na mnajua vile ndizi huiva, yote inawekwa safari moja kwa kitu. Ikiiva batch nzima. Tutaweza kumaliza kweli? Itabidi nitafute Ticha Konde nimgawie kidogo hapa, tusaidiane nipande matunda kwa sababu shule. Si ni kweli? Na je, wewe ukipanda machungwa, utumane 200 zimeiva, uletewe gunia mzima kama letu la kupanda. Gunia mzima unaletewa machungwa. Hiyo siku wanabebea wanakwaya jeans. Wakitoka hapo wanasikia baridi ya jeans. Ameletewa, amepanda. Hajanunua, alafu baadaye anawekea kila mmoja mbili mbili. Hiyo siku wanafurahi kweli kweli. Kwa hivyo kuna matunda aina nyingi duniani hii. Katika hili neno tunaelezewa juu ya mzabibu. Mzabibu na kizungu yaitwaje? Inaitwa mzabibu na kizungu yaitwaje? Vine, asante. Sasa kuna huu mti ndio mzabibu ambao nimeambiwa ni vine na kizungu. Sasa kuna yule ambaye anailinda. Mstari wa kwanza asema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa hivyo kuna huu mzabibu na mkulima ni Baba yetu aliye juu mbinguni. Huu mzabibu ambaye tumeambiwa ni vine, vine ni Jesus Christ, Yesu Kristo. Gardener, mkulima ambaye anafanyia huyu vine kazi ili iweze kukua na matunda, ni Mungu wetu Yesu, ni Mungu wetu. Na sisi ni matawi, branches. Kwa hivyo huyu mkulima, nilikuwa nasoma kwamba mti wa mzabibu, mkulima wake huwa hafanyi kazi baada ya muda unambadilisha. Miezi moja umemwajiri mkulima mzabibu, alafu unamwachisha kazi, la. Wanakaa decades ili wajue hawa mzabibu, kila mti, kwa sababu mzabibu kila mti iko tofauti. Kwa hivyo wanakaa na zile zabibu na wanazielewa na wanazijua. Kila mti iko na matarajio yake tofauti. Hivyo ni kusema kwamba Baba wetu aliye juu mbinguni, sisi tukiwa tawi yake, Yesu Kristo akiwa ndio vine, anatujua sisi sote na anatuelewa sisi sote. Kwa sababu gani? Yeye ndio mkulima, yeye ndiye anatunyunyia maji.
Lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Maana yake ni kuwa hapa kanisani tuko Wakristo aina mbili. Kuna wale ambao wanazaa matunda, kuna wale ambao hawazai matunda. Sijui wewe uko wapi, jichunguze wewe mwenyewe. Hawa Wakristo hawa wote wameingia hapa, tuko aina mbili. Kuna wale tunaambiwa ya kwamba wanazaa matunda, lakini kuna wale ambao hawana matunda. Wale ambao wako kule nje hawako hapa, kwa sababu wale ambao wameingia kanisani, wale wanamjua Mungu, ni watoto wake ambao tayari wamemkubali na wanajua ya kwamba Yesu yuko, Mungu pia yuko. Lakini Mungu wetu ako na patience mingi sana. Ndio maana tunaambiwa ulisafisha ili zaidi liendelee kuzaa, lakini zile ambazo halina matunda, Mungu wetu ako na patience nyingi sana. Hata waondoa wale ambao hawana matunda mara moja. Ndiposa unaweza ukajiuliza, vipi, mbona kina fulani natazama wako hivi na hivi, lakini Mungu bado amewaweka tu. Saa zingine unajiuliza Mkristo, vipi, mbona hawa wako hivi na hivi, hata nini, Mungu bado amewaweka tu, kwa sababu ako very patient na sisi zote. Anangojea hizo branches, hizo tawi ambazo hazitoi matunda. Anajua ya kwamba kuna siku itafika na wataweza kufanya nini? Kutoa matunda. Wakina nani nyumbani wako na maembe wamepanda maembe? Kwetu ziko zile ndogo ndogo, nasikia Makueni ni zile kubwa kubwa, huko Coast pia nasikia kuna zingine. Hebu nikuulize, season moja hiyo maembe tree isipotoa maembe unaikata? Hapana, haikatwi. Kuna season inatoa maembe kubwa kubwa ziko na juice, ukipluck mbili tatu, shirika nzima kila mtu glass. Kuna season ni tudogo tudogo na ni chachu mpaka unashangaa ni jua iliwaka sana au kuliendaje. Kuna season nyingine hata unaenda kununua maembe sokoni na umeiacha tu kwa boma unaiangalia, hakina. Hivyo ndivyo sisi hapa. Kuna miaka inapita wewe hakuna matunda umezalia Mungu, hakuna. Lakini akunakuwa patience na sisi. Ni branches tu zinakuwa. Anakuona tu ni branches tu, na hakuna matunda, branches tu ndio zinaongezeka. Lakini hakuna matunda, hata kukata akakutupa nje la. Anajua mwaka ujao mambo yatakuwa tofauti. Kwa hivyo ni sisi tujitie nguvu. Nilikuwa natumia example dada ametoka, dada Mary, ya kwamba labda 2020 kuna vile corona ilikugonga hii. Unasikia tunaambiwa sasa utakuwa unafanya kazi 15 days, 15 days ukae nyumbani. Nani atakulipa ukiwa nyumbani? Yaani ameongea na wewe lugha ingine. Hajakwambia venye kutaenda. Lakini we mwenyewe ukikaa chini unaona, hey, nitadai vipi na sijaenda kazi? Sasa unakaa chini unaanza kufanya hesabu ziingiani. Kuna mwingine ni serikali tu imetangaza hizi biashara lazima zifungwe saa fulani, anashindwa gai. Na saa hizo ndio wateja hupita wakitoka kibarua, itakuwaje? Inabidi ile mapato yapungue kiasi hata huwezi elezea watoto. Hiyo mwaka, hata ukipigia dada simu, Bwana Yesu asifiwe, amen. Ashamalizana na wewe. Lakini mwaka ile anazaa matunda, asifiwe, haleluya, amen, anaongeza, anaendelea mpaka wewe ndio uone ya time yako itaisha tu. Anabarikiwa mpaka anataka achangamke ndio umsalimie. Lakini kuna wakati mambo ni magumu, haonekani kanisani. Kuna wakati ule tulikuwa tunapeperusha ibada, tunakuja tu tunajipata tuko wanne hivi, clear benches, tunahubiri, alafu baadaye unauliza dada, uliona mahubiri ya leo? Hata sikuona. Kwa nini? Hata bundles dada, kukaa 1 hour nazungumza simu, hiyo ni pesa ngapi? Afadhali hata ninunulie watoto mboga, si ni kweli? Amefinyika kiwango cha ni Mungu tu na yeye anajua. Mpaka hata ukimwambia dada twende huduma, na huyu Mungu angekuwa ananijua na siendi kwenda huduma, angeshanipatia chai ya mapema.
Huwezi mtumikia Mungu, hakuna. Lakini anatuambia ya kwamba anatujua na atakuwa mpole na sisi, atatuwezesha pata. Mstari wa 3 wasema hivi: nyinyi mkikwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, ya kwamba wakati huo ambao unapitia mengi, kuna neno ambayo tayari ulishaambiwa mapema. Inamaanisha nini wapendwa? Neno ni lazima tujue, ili wakati unapitia changamoto unaweza ukasimama na neno lake ukasema, Mungu ulisema katika kitabu chako ya kwamba kesho nitakapoamka mambo yatabadilika. Je, kama hujui neno utasimama na nini? Na wakati huo kumefungwa, we ni mgonjwa, uko quarantine, hakuna mtu wa kukutembelea na hujui neno. Wanaambia Wakristo wale ambao ni wachanga, ukiwaona wameingia kanisani, mgeni anaingia anakaribishwa sana, tukimaliza ibada muone Asha hapo. Nafurahia wapendwa, unaona vile wameng'ara na manguo zao leo, alafu hiyo ni wa kablend na blue, wameng'ara kweli kweli. Alafu anasema mimi kama kuna kitu ilinishika leo macho, nataka kujoin kwaya nimtumikie Mungu. Anapata kuna sheria hapa, anasema hapana, hata wale waliimba hapa walinibariki. Kama sheria za huku ni ngumu, narudi praise and worship. Anapata mambo ni yale yale, lazima upractice. Kama ukuji practice hakuna kuimba. Nikasema bado kuna children ministry. Mimi nitaenda nikutane na wale walimu pale, na naona inataka grace kudeal na watoto kama mko hapa na anajua mama ako hapa, you need grace kumkalisha pale. Atakuomba ruhusa hata 2 minutes. Teacher, nataka kwenda kuchukua. Teacher, teacher, lazima grace pale. Anasema hapana. Mimi ni wa mama, naenda pale ile kona sasa. Anaona hapo ni moto. Huyu ni mshirika ambaye hana matunda, lakini ni branches, tawi ndio yaongezeka. Anatumika, anajua Mungu, anamjua Yesu, ako kanisani, watumika, lakini hakuna fruit, watumika tu, watumika tu. Lakini Mungu anajua siku ile naye huyu atamachua as a mature Christian. Akimachua ataona sasa inastahili nitulie, niongee na Mungu wangu nijue ni sehemu gani nitamtumikia ambayo nitafaa. Kwa vile huwezi kuwa kila mahali, wewe ni intercessor, wewe ni wapi, wewe ni wapi, hutaweza. You have only 24 hours a day. Anakaa chini, anaongea na Mungu wake na anaelekeza mahali ambapo atatumikia Mungu. Alafu una concentrate kabisa, nguvu zako zote unapatia pale. Alafu kutumika pale, sasa utaona kwamba kumbe hata nilikuwa nachoka bure. Saturday niko na events mbili, mara kwaya huku mara huku, sijui nifanye vipi. Kila mara nikisema visababu wanasema ngojea visababu, unaelewa? Lakini wakati utakuwa a mature Christian, utajua ya kwamba kumbe naweza tulia mahali moja na nikamtumikia Mungu na bado nikabarikiwa na nikatoa matunda. Ndiposa nasema hivi, kuna Wakristo tuko nao pale kwa WhatsApp, unasikia tu pop imekuja message ambayo ungetamani ukimbia delete kabla wengine hawajaisoma. Lakini kwa sababu bado ni wachanga katika imani, tutawavumilia hivyo jinsi Mungu anatuvumilia. Ni matawi tu tuko nazo, hatuna hata matunda hata moja, na tuko hapa kanisani. Ukiangalia page yake ya Facebook, yani unasema guy, niangalie hii picha kweli kama ni yeye mzuri au huyu naona yani wanafanana vipi? Au ni Wakristo ambao tuko nao. Kama hujamjua neno na ukajua ni nini haswa I'm good at na ni nini haswa naweza nikafanya vizuri, ni mbegu tu, branches tu ndio zitaongezeka, matawi matawi, lakini hakuna matunda. Lakini utakapojua umuhimu wa concentrate kwa jambo ambao unaweza zaidi, utaona matunda. Mstari wa 4 nasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 4, tunaambiwa ya kwamba ili tutoe matunda mazuri, ili tukue fruitful, lazima tukae ndani ya Yesu. We must abide in Jesus Christ. Kwa hivyo unaweza kuwa unashangaa, na wengine ambao unasikia tu Have to abide in Christ. Hakuna option. Kwa sababu tunaambiwa if you abide in Christ lazima ukuwe na ile imani ya kwamba hakika siku itafika. Unaweza kuwa uko in Christ, umeabide in Christ, lakini changamoto za dunia inakusukuma kwa ukuta ingine hujielewi. Hadi saa zingine unaweza ona dada unashangaa, mbona huyu dada siku hizi amechanganyikiwa? Hata ni kama unamuongelesha na sahau sahau haraka, huyu dada vipi? Watu wakasema umechanganyikiwa, lakini have faith, kuwa na imani ya kwamba mimi niko ndani ya Kristo. Ingawaje napitia changamoto haya, siku itakuja na Mungu ataniwezesha kukaa hadi watu wanashangaa, wanasema, hey, tunamuona ni yule yule ambaye tulikuwa tunafikiria 2020 alichanganyikiwa. Hebu ona vile amechanuka siku hizi. Wapendwa, watatoa ushuhuda kama utabaki ndani ya Yesu Kristo, kama utaendelea kukaa, jinsi tunaambiwa in the book of Colossians chapter 2 and verse 6. Hatutaweza kusoma kwa sababu ya muda. Ya kwamba ya pili tunaambiwa to abide, ili tukae ndani ya Yesu lazima upendo. 1 John 4:12. Ya kwamba unaweza kuwa unataka hakika uendelee kuishi ndani ya Yesu, lakini pendwa, kama hauna upendo bado ni matawi tu yataendelea kujaa, matunda bado hayatatoka. Niulize hivi, nani ajui hapa Kibarani kuna chakula inagawa? Si twajua? Hapa Mombasa huwezi lala njaa. Si unapita hapa Kibarani unaenda na unapewa mkate na maziwa na unga na chips na pale pengine pia. Na hata jioni, kwani nyinyi hamuishi na hawa wapendwa? 6 ikifika hamwalikwi? Hamuishi na hawa wapendwa? 6 ikifika ni watu watano nyumbani, lakini wanatengeneza pilau sufuria mzima, ploti mzima, njooni njooni. Huo si upendo? Akikwambia njoo tuende kwanza tuswali ndio tukuje baadaye tushirikiane. Kama you are young in faith, si ameevangelize hapo, si amevuta yule mtu. Kwa sababu gani? Wako na upendo, wanapeana chakula kwa upendo. Je, sisi wa Kristo, hata tukiweka program ya kila wiki evangelism, kila wiki revival, kila wiki hapa nje, kama hatuna upendo, benches bado zitabaki vacant. Hawa wapendwa wanajua ya kwamba lazima waonyeshe upendo. Upendo, Yesu anatuambia ili tuabide, lazima tukuwe na imani ili tubaki ndani yake, na ni lazima tuonyeshe upendo jinsi tulivyosomewa. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Bearing fruit is not automatic. Si kwa sababu ya nguvu zetu. Mahali ulipo imegharimu mkono wa Mungu, ni kwa neema yake tu. Kama si yeye kutuwezesha, hakika hata tungekuwa hapa leo. Ni kwa neema tu. Tukitoka pale kwa Mungu hatutaweza. Hatuwezi bila yeye. Twahitaji nguvu zake kila asubuhi, mchana na jioni na usiku. Twahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu ili tuweze tukabarikiwa, ili tuweze tukafanya haya mambo yetu yote ambayo wengine washapanga hadi Disemba, ili tuyafanye na yatimie. Twahitaji nguvu za Yesu Kristo. Bila yeye hatuwezi lolote, jinsi tunavyoambiwa. Mungu mwanake Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza toa kama anahitaji nguvu. Na sasa je, sisi Mungu asipotushika mkono, atuwezeshe tu kwa neema yake, hatutaweza. Kwa hivyo ni sisi tujue, tuamini, tu trust ya kwamba tutayafanya yote kwa sababu tuko pamoja naye, tuko pale katika vine, tuko connected na yeye ambaye ndio source of strength. Kwa hivyo tukiwa na yeye, hakika tutaweza kufanya mambo yote hayo yote ambayo umeyapanga.
Na mstari wa 6 tunaambiwa hivi, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kuyauka. Watu hapa 6 inasema watu huwakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Hawa watu ambao sasa inaongelelewa hapa ni dunia. Sasa sisi wote tumechangana, tunaulizwa hivi, wale ambao wako nje wanatutazama na mtazamo aina gani mbele? Kuna watu wako na scriptures hapa nje, wewe watenda mambo yako tu, alafu anajiuliza kama huyu mama ni kweli anaendaga St. Luke's na akianza kuchota maji hakuna mtu atapata, anajaza mitungi 20. Jamani, mi nashangaa huko St. Luke's ni nini wanasoma? Tayari amekusanya, amekutupa kwa moto kwa sababu ya mitendo yako, hakuna matunda. Lakini ukisema tuko wangapi kwa hii plot? Tuko watano, kila mtu mitungi mbili mbili, tukizunguka round 1, round 2, anasema enyewe huyu siku hizi amebadilika, tunaona Mungu katika maisha yake. Lakini ukiwa tu wewe hapa kanisani, hebu angalia vile tumetulia kwa matatu na conductor, my friend, mnapelekana hivi. Alafu leo saizi hebu ona vile umetulia mbele vizuri. Kesho ukimhubiria atasema si uko. Si uko. Ati mimi najua vile tulipelekana na yeye, tafadhali niache. Hata tukifanya vipi. Kwa hivyo ili moto ambao tunaambiwa tumekusanywa na tukatupwa motoni kuteketea, ni dunia inatutupa pale motoni kwa sababu ya matendo yetu. Hatuna matunda. Wanatutazama hakuna. Na vile tunang'ara na uniform wa mama, blue, loyal color. Alafu hatuna matunda ya kuwaleta ndani. Vijana pale wanashindwa, mnatuambia sasa karibuni mtaleta teens. Wanaonanga mwaka ikiisha tunawaambia inabidi msonge songe, tunaleta teens kwa youth service. Wanajiuliza, na tutapata kama kweli watatupokea au watatuangalia zile za wako pale vijana wanatuangalia hawapati matunda. Ndiposa nikasema tuko hapa, wale wako na matawi nyingi nyingi nyingi, but hakuna matunda. Lakini Mungu anajua siku ile wewe utaweza kufanya nini, utabarikiwa na utapata kutoa matunda. Kwa hivyo wale ambao consequences ya kutoa abide in the vine ni nini itafanyika? Natoa mfano na dada mmoja, dada yako mdogo amekuja kukutembelea last year 2020. Ulimuita, amemaliza shule, ukamwambia dada njoo tutafute kama utapata kibarua tuanze nayo. Akasema Christmas imeisha, wacha nikuje Januari. Kaja 2020 Januari. Kidogo kidogo March, corona hiyo. Sasa hata huwezi toka kwenda kutafuta zile vibarua, naye pia anateseka pale nyumbani, hata juu kile unapitia. Sasa shida zinaanza kuongezeka hapo nyingi nyingi, shida zinaongezeka mpaka anasema hey, kuna wakati tulifungiwa no entry no exit. Mpaka unamwambia wewe, natazama Uhuru akitangaza tu amelift, utakuwa kwa barabara the next hour. Mmepelekana kwa nyumba, mmepelekana na huyu dada yako. Uhuru anatangaza tu hivi, nimelift ile ban. Modern Coast. Pesa ni pesa ngapi? Sawa sawa, na book online. Panga panga vitu zako dada. Next bus. Nampeleka post bus, akiingia mamake. Mama, imebidi nimpeleke nyumbani. Tunakosana hapa, akuelezee vile alinitusi. Umefika nyumbani, yeye bado ni dadako au si dadako? Si ni dadako? Hivyo ndivyo sisi pia Wakristo tuko hapa. Saa zile tumedrift from the vine, tukitoka pale kwa Yesu Kristo, bado relationship iko. We are still children of God. Bado sisi ni watoto wa Mungu. Lakini huyu dadako tangu aende last year December, tuko May, hata text haujamjulia hali. Yeye pia hata shikamoo bado. Kwa sababu gani? Ya zile matusi alipeana. Kwa hivyo relationship yenu, uhusiano yako na dada iliharibika, lakini bado nyinyi ni masisters. Hivyo ndivyo inafanyika. Ukitoka pale kwa Yesu Kristo, wewe bado ni mtoto wa Mungu, lakini ile relationship Spiritually utawither, you will dry. Yaani kuna dada nataka kumtumia, nitaomba msamaha baadaye ya kwamba yeye alikuwa kiongozi wa Bethlehem Wednesday. Hiyo siku nikawa nakuja ushirika, tukakutana pale kwa gate, akaniambia dada, tengeneza emergency sermon. Ile unaitwa tu hivi na unachukua Biblia na hapo. Nikamuuliza vipi? Si ulituambia kuna mgeni leo tunatarajia. Mgeni amekwama hapa Kibarani kuna jam. Sasa hao wapendwa ambao wako ndani, amewaambia watoe ushuhuda. Angalau masaa ziende. Ni wawili tu wametoa, baadaye zimeisha, sasa ni wanaimba tu wanangojea mhubiri. Mhubiri jama hawezi penya. Kwa nini? Kama umetoka kwa Yesu Kristo, hata ushuhuda hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba na bila Yesu na kwa jina. Hakuna ushuhuda. You spiritually wither and dry. Hakuna. Kwa sababu umedrift. Wewe si bado ni Mkristo, si wewe bado umeokoka, but spiritually you are dry. Hakuna ushuhuda unaweza ukatoa. Ile uhusiano ambayo ilikuwa pale tayari imeisha. Lakini Mungu wetu ni wa neema nyingi sana. Hata kama unakauka hivyo, bado anakuwa tu na patience na sisi. Anasema tu, najua ni branches tu. Kuna siku itapata matunda. Na anatuvumilia hivyo hivyo. Lakini naye wale ambao wameendelea na wamekaa ndani, ni nini faida watapata? Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Narudia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Bwana Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tumepata jibu tutakapoomba. Kuna wakati hatujibiwi. Sababu moja inaweza kuwa tumetoka pale. Lakini kwa wale ambao wako pale wameendelea na imani na upendo wa Yesu Kristo, wako pale, hakika mkiomba mtajibiwa lolote ambalo mnataka. Answered prayers. Kwa hivyo ni tubaki pale ili ombi letu liweze tukafanywa nini? Zikajibiwa, ili tuweze kukua na ile uhusiano bora na Mungu, na hakika tutazaa matunda mema jinsi nilivyosema. Namalizia na wimbo ambalo nitasaidiwa na wanakwaya ili tuliimbe.
Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea, yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea, yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya
Anzima kwanza anzima mbele.
The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Sehemu ya 18 katika kitabu yetu ya sala ni kwamba tutasimama pamoja na wakali.
Kutoka katika nuru, Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli,
Yu mwana wa Asali,
hakuumbwa, mwenye uungu moja na Baba, kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa.
Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu
na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama anenavyo Maandiko Matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote, nakiri ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi.
Tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zama zijazo. Amen. Na tuombe. Sehemu ya 19. Tujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amen. Bwana uturehemu. Tuondokeni kwa kutii hatari zote katika mapito yetu ya dunia. Tusikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, anayapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na mapendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokee sakramenti hii takatifu kwa faraja zenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tumechafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twasikitikia sana na kuyatubia makosa yetu. Utakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Na tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake ni thabiti, ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen.
Asante Baba kwa msamaha, twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Lenye njaa na kiu ya haki. Twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Simama tutatia na heri. Amani ya Bwana iwe nanyi daima. Tupeane ishara ya amani.
Amani, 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 amani. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Wimbo wa kutoa sadaka.
440.
Sadaka yake kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni. Hii ndiyo karamu ya ushindi. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba. Samehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Kwa kuwa tu wengi ni mwili mmoja, nao sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hichi cha baraka tunachokibariki.
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani na mkaipokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu na sisi wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Hai kwa kuwa yeye ni hai.
Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana-kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yetu, hifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Tule tukikumbuka kuwa mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yetu, tule mioyoni mwetu kwa imani tukishukuru. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu, hifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Tuinywe tukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yetu. Tuinywe yeye mioyoni mwetu tukiwa na shukrani.
Many
Yetu yote, taabu zetu zote, kazi zote za mwovu shetani na matumaini yetu yote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya kuingia katika nyumba yako na kukuabudu. Asante kwa ajili ya kutukubali tukakuabudu, tukaomba, tukalisikia neno lako, tukaushiriki mwili na damu yako, kumbukumbu ya yale uliyoyafanya kwa ajili yetu. Wacha yale tunayoyapata kutokana na kumbukumbu hizi yakafikie maisha yetu, yakaleta utofauti juma hili tunalolianza Bwana. Na kujiweka mikononi mwako, tukiwakabidhi wagonjwa walio kati yetu na walio hospitalini, wote wanaoitanishwa kwa majina letu Bwana. Mfalme, kawafikie na ukawaponye, maana uponyaji ni sehemu yao. Tunatabiri uzima na uponyaji kwa wote wanaopitia udhaifu wa miili yao, kwa maana kwa mapigo yako sisi tumepona. Tutakiri uzima katika jina la Yesu Kristo. Tukataa yote shetani anayotunyanyasa nayo. Tunaendelea kuomba Mungu wa majeshi kwa ajili ya wote ambao wanaomboleza mchana wa leo. Bwana akaendelee kuwafariji watu wako. Fariji jamii ya mtumishi wako ndugu Kasena. Fariji jamii ya mtumishi wako Mabel Owiti. Watie moyo Bwana, na wengine kati yetu ambao wana majonzi kipindi hichi kwa kuondokewa na wapendwa wao. Wewe ni Bwana mwenye faraja. Wacha faraja zako zikawafikie wote na wakakutukuze na wakakuhimidi. Tuomba kwa ajili ya mahitaji kadha wa kadha ambayo yako kati yetu. Kuna wale wanahitaji milango ya kazi, kuna wale wanahitaji milango ya kuingia katika ndoa, kuna wale wanahitaji amani katika ndoa zao, kuna wale wanahitaji upendo katika biashara zao. Bwana, umeahidi kutenda. Umesema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali na kushukuru, haja zetu zijulikane kwako. Hoja zote hizo tunazileta kwako, tukiamini Bwana wewe ni mwaminifu, unasikia na unaenda kujibu. Kayatende haya ili watumishi wako wakaendelee kutegemea na kutumaini wewe, maana Bwana wewe ni Mungu unayetupenda na kutujali. Na sasa Bwana Kristo uliye jua la haki, awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu. Baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Kabla tujafunga, nifikishe pia habari hiyo ambayo tanzia wa kulala kwa msichana Mabel Owiti, mtoto wa dada yetu Zipora Owiti. Naamini alilala katikati ya hii wiki na matayarisho ya mazishi yanaendelea, na naambiwa ushirika wa Bethlehemu ukiwashikilia usukani wa kusaidia katika maandalizi hayo kwa ajili ya shughuli hiyo. Wao ndio wanaongoza kanisa katika kukaa pamoja nao wanapoendelea matayarisho ya kwenda kuustiri mwili wa msichana wetu Mabel Owiti. Pia tuendelee kuomba kwa ajili ya ndugu yetu Kasena, na ikiwa kunapatikana taarifa yoyote kuwahusu, tutayafikisha kwenu kupitia kwa kuta zetu za WhatsApp. Pia nisisitize tafadhali hiyo program ya mentorship ya watoto wa kiume, nitaomba wazazi tusisitize immediately saa 6 yameandaliwa na wanaume na wangependa watoto wa kiume nao wakuwe mentored. Na nashukuru uongozi wa waume kuhakikisha kuwa vile wamama hana mentor mtoto wa kike, pia mtoto wa kiume lazima akuwe mentored. Amen. Kwa hivyo baba, asante. Nitaomba wazazi tafadhali, kama una mtoto wa kiume mwagize aje tujumuike pamoja na mwalimu ambaye ameandaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kumenta watoto wa kiume awamente, na naamini italeta utofauti katika maisha yao kwa jumla. Bwana atubariki sana. Kama mmeona, Na tuko naye pamoja na mchungaji Gwidet kama mlivyotangaziwa,